Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qa'idil ghurril muhajjalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man ihtada bihadihi واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kujikinga kwake kutokana na shari za nafsi zetu na vitendo vyetu vibaya, aliongozwa na Allah kaongoka, na ambaye Allah amemwacha kwenye upotevu wake kapotea na hana wa kumuongoza. Nashahidia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia nashahidia kwamba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni mja wake na ni mjumbe wake, rehma na amani zimwendee yeye na alize na masahaba wake na Waislamu wataifuata sunna za mtume hadi siku ya mwisho. Baada ya hayo, ndugu zangu, kabla ya kueleza hadithi ambazo msomaji ametusomea ambazo zinazungumzia namna ya kukoga janaba, leo tunazungumzia kaifiyatul ghusli min aljanaba, utaratibu wa mtu kukoga janaba au namna anayoitumia mtu katika kuoga janaba. Ustaz Juma katika kuongea amesema jambo nikaona nisiache kuligusia kwa sababu ni mafunzo kwa wadogo ambao hawakushuhudia ili jambo lilipokuwa, huenda itakuwa ni mafunzo kwa wale wadogo watakuwa leo. Ameashiria huyu msikiti ulivyojengwa miaka hiyo, ambao leo alhamdulillah tumo katika huyu msikiti. Wallahi, hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muabudiwa, na lolote lile Allah analolifanya analifanya kwa hikma. Ona leo maskini msikiti huyu tuliuhama tukaenda kwenye jengo mpya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturejesha hapa katika msikiti ule wa zamani. Watu wakumbuke na wakumbuke wale waliofanya juhudi na sababu za kujenga na kuimarisha huyu msikiti. Huu msikiti sio ndio ulikuwa zamani hapa, huu ni mpya. Msikiti wa zamani ambao tuliswali tuko wadogo miaka 7 miaka 8 ulibomolewa. Huyo uliojengwa miaka 70 na kuanzia 75 vinafikiri wazee wakina Mzee Hassan wanajua. Waliujenga msikiti ule, kisha huyu ukabomolewa. Ule ulibomolewa mwaka wa 88, 1988 ndio msikiti unajengwa huyu. Ndio msikiti unajengwa 1988. Na ninakumbuka wakati wazee wanafanya mkutano wa kujenga huyu msikiti, mimi nilikuwa imamu hapa msikitini wakati huyo. Wakaweka sheria kwamba tusichukui franga ya kutoka nje ya Kinama hata moja. Hili ndio nitaka kuliashiria. Huyu msikiti mpaka unaona ulijengwa mpaka kufika kulento, hakuna franga ya mtu wa nje ya Kinama hata huyu, hata hii. Wazee walisema tujenge msikiti pesa yetu wenyewe tu. Zikafyatuliwa block sima hapa, wakajenga kwa pesa yao wazee bila kuchukua pesa ya kutoka nje ya Kinama hata moja. Hili jambo limetaka vijana wa leo hilo mlikumbuke, muone hilo walilifanya hao wazee. Si kwamba hawakutaka kukusanya misaada, lakini walitaka wabebe hili jambo wao wenyewe kwamba tujenge msikiti wa kisasa wa block sima, sio watope, kwa pesa yetu wenyewe, mpaka ukaisha huyu msikiti. Ulipofikia kuwezekwa na kuwekwa hivi vyuma, nakumbuka alikuja mtu alisikia hizi habari, Kwamba kuna wazee Kiislamu wamejenga msikiti wao, wanasema wataumaliza wao wenyewe. Huyu mtu akasema hao ndio watu wapewa msaada. Ai mwenyewe ndo alikuja akawatafuta wazee, nataka niwasaidie, wapa bati na vyuma mwezeke msikiti. Unadhani walimkubalia? Eh? Hawakumkubalia mpaka tulikaa shura siku hiyo. Tulikaa shura, waliokuwa zama hizo tulikaa shura pale kwa mzee Mwalimu Juma. Tukakaa shura usiku mpaka saa 4 ya usiku. Huyu mtu anataka kutoa sadaka, jamani, mnamkatalia nini? Mwenyezi Mungu maadamu amekuja mwenyewe kututafuta, tumwache atupe sadaka. Ndio huyu mfadhili akatupa haya mabati na hivi vyuma kwa wao kukubali kwenye shura. Sio kwamba eti alileta, yule aliyeambiwa hakukubali. Ngoja nikaulize wazee kwanza, wakaja hapa ndo tukakaa shura kule. Ndio shura ikasema hakuna shida, chukueni. Ndio mabati akachukuliwa na hii vyuma. Yaani nataka muone ndugu zangu Waislamu, kumbe watu mnaweza mkafanya jambo wenyewe kwa ajili ya Allah. Unashaona? Kwa ajili ya Allah na likakubalika. Alikuwa ni Mwarabu mmoja aitwa Abu Yasir, nakumbuka. Zama hizo alikuwa anauza dhahabu, ndio alitupa ya mabati haya na hivi vyuma vya kuwezeka. Tena kwa kuomba akubaliwe. Wazee wakafanya shura, shura ikapasisha, tukubali, ndio tukakubali. Almuhimu, kitu kikubwa watu waelewe kwamba kuitumikia dini na watu kujitolea kuitumikia dini haingoji uwezo, ni moyo na watu kujituma. Kumbe vijana pia leo muwe kama walivyokuwa baba zenu, babu zenu huko mwanzo, ambao walitaka wafanye jambo au kitu kwa nguvu zao wenyewe bila kungoja kumshirikisha mtu wa nje. Nia zao zilipokuwa za ukweli, Mwenyezi Mungu aliwajibu, akawaletea mtu wa kuja kuwamalizia. Akawaletea mtu wa kuja kuwamalizia. Lakini leo watu wanafanya jambo na hawataki kulitia nguvu zao, au Mwenyezi Mungu nao anawasahau, hawapati mtu wa kuja kuwasaidia. Hilo nitaka kuashiria tu kwamba msikiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri wote waliofanya sababu kujengwa mpaka kufikia leo, alhamdulillah. Hata kama hatuswali, unadhani hawapati thawabu zao? Wanapata, kwa sababu ni nyumba wa Mwenyezi Mungu wameshaijenga, na alhamdulillah leo inaendeleza shughuli zingine za Waislamu hapa katika mtaa, ndoa zao hivyo. Na leo alhamdulillah, kesho utatengenezwa kwa sura nyingine, thawabu za wale waliojenga zitaendelea pale pale kwa nia walizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaandikie malipo yao na mchoko wao waliofanya waukute katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Hadithi yetu leo ni hadithi zinazozungumzia namna ya kukoga janaba, kaifiyatul ghusli min aljanaba. Ametusomea hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya mama yetu Aisha, Allah mridhie, na hadithi ya pili ni hadithi ya Maimuna, mama yetu pia, Allah mridhie. Ama hadithi ya kwanza hapa kwenye kitabu changu ni hadithi ya 29. Kwa hiyo wamesema ni 30. Hadithi ya 29 au ya 30 kwenye utaratibu wa kitabu. An Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha ightasala min aljanabati ghasala yadayhi thumma tawaddaa wudu'ahu lis-salah thumma yaghsilu thumma yaghtasilu thumma yukhallilu biyadayhi sha'rahu hatta idha dhanna annahu qad arwa bashratahu afada alayhi al-ma'a thalatha marrat thumma ghasala sa'ira jasadihi wa qalat kuntu aghtasilu ana wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama min ina'in wahidi naghtarifu minhu jami'a muttafaqun alayhi. Hii hadithi mama yetu anatusimulia utaratibu wa kuoga janaba kama ilivyothibiti kwa mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Na ana haki mama yetu ndiye atusimulie haya, kwa sababu ni mambo ya ndani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna mtu mwingine ambaye angeyagundua haya akayatoa nje isipokuwa wakezi Mtume. Haya mambo ya ndani waliyekuwa akiyapokea ni wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa wao ndiye walikuwa wanayashuhudia, wao ndio walikuwa wanayaona, na wao ndio wanayanukulu, wanatuletea umma yale Mtume anayoyafanya kule ndani. Na hili ni moja katika hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallama amjalie kuwa na wake wengi zaidi ya wane kama tulivyo sisi waumini. Allah akajalia mtume wake akawa na wake 9 zaidi yetu, na hiyo ilikuwa ni haswa hukumu Mungu amempa mtume, khalisatan laka min duni almu'minin, hilo ni lako wewe mtume, kinyume na waumini wa kawaida. Wala haikuwa malengo kama wanavyosema maadui wa Uislamu kumchafua mtume, bali malengo, miongoni mwa malengo ni kutaka pawepo waalimu wengi watayemnukulu mtume matendo yake, kisha wawapelekee umma yale ambao waliyemuona mtume anayafanya ndani, wakawaeleze watu na wawafunze mafunzo ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ni moja katika malengo la kuongezeka idadi ya wake wa mtume. Alitaka ikthari almuallimat, mtume aongeze idadi ya waalimu wa kike watakuja kuufundisha huyu umma. Anasema mama yetu Aisha radhiallahu anha, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa bwana mtume mana amani zemwendeye, idha ightasala min aljanaba, anapokusudia kukoga janaba, anapokusudia kukoga janaba. Neno hii uslubu idha ightasala ni kwamba ni kitendo, idha arada lightisal, akitaka kukoga, akitaka kukoga, sio kwamba akikoga janaba au akishakoga janaba. Akishakoga manake haya hata yafanya, lakini alikuwa akitaka kukoga mtume janaba, ghasala yadai, kwanza anaanza kuosha mikono yake pembeni, mikono miwili anaosha vitanga vya mikono kabla hajaingiza mikono yake ndani ya ndoo ya maji. Mtume anakosha mikono yake miwili pembeni. Namna gani anavokosha? Hadithi ya pili kule ilikuja kutuelezea jinsi alivyokuwa anakosha mikono yake. Mkewe mwingine akatueleza, Bi Maimuna bintu Harith al-Hilaliya, yeye akatueleza alikuwa anakoshaje. Anainika kile chombo cha maji, kama kukilaza kidogo, kimwage maji, anawe pembeni, hajaingiza mikono. Sawa? Kwa hivyo mtume anaikosha mikono yake pembeni ya ndoo ya maji anayokogea. Thumma tawaddaa wuduahu liswala, tayari akishaosha mikono anaanza kutumia mikono yake kwa kuichofya ndani ya yale maji. Aisha kuosha mara tatu, sasa anaanza kuingiza mikono yake mle maji kwa kutawadha udhu wake wa kawaida. Vile mnavyoona mtu anatawadha kuswali, anatawadha vile vile mtume. Thumma yaghtasilu, kisha akimaliza kutawadha anakoga, anakoga mwili wake kama kawaida. Katika kukoga kwake manake anaanza kujimwagia maji baada ya kutawadha. Thumma yukhallilu biyadaihi sha'rahu, kisha katika kukoga, kwa sababu alikuwa na nywele nyingi mtume, anaingiza mikono yake miwili hivi ndani ya nywele zake kwa kuziesua. Yukhallil maana anaziesua, anaingiza mikono chini, anapandisha nywele zirowe kwa maji na maji yafike kwenye utosi wa kichwa chake. Anaingiza mikono yake, vitanga vya mikono, Yukhallidu biyadaihi sha'rahu, anayesua nywele zake, hata idha dhanna annahu qad arwa bashratahu, mpaka pale anahakikisha. Dhanna manake tayaqana, hata idha dhanna, mpaka pale anapokuwa na yakini kwamba arwa bashratahu, ameroweka ngozi yake, imeshafika kwa maji. Maji yameshafika wapi? Kwenye ngozi ya kichwa. Afadha alaihi almaa thalatha marrat, anazoa sasa maji, anajimwagia mara tatu. Thumma ghasala saira jasadihi, kisha anaosha mwili wake wote mzima. Hapa mama yetu alikuwa anatufanyia detail ya vipengele anavyovifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika kukoga mkogo wake wa janaba. Katika kukoga janaba, kwanza anaanza kutawadha. Tayib, kutawadha tayari ameingia kwenye ibada moja kwa moja ya kuoga, ameingia kwenye ibada moja kwa moja, anaanza kutawadha. Lakini kwenye hadithi nyingine kule mama yetu mwingine akafafanua zaidi. Mama yetu Aisha hapa, inawezekana watu walikuwa anawaongelea, aliwaongelea haraka haraka bila kuchambua. Ni watu pengine walikuwa na uelewa tayari, anataka kuwahakikishia tu matendo ambayo mtume alikuwa anayafanya. Ndio maana akataja vipengele vikubwa vikubwa tu. Lakini kule kwenye hadithi ya pili ya Maimuna, yeye akafanya detail zaidi kuliko hiyo, kwa sababu kuna venye aliongeza mtume alifanya, aliongeza kutaja. Aisha hapa kwenye hadithi hakuvitaja, kwa isieleweki kwamba siku mtume alikoga hivi na siku alikoga vile ni tofauti. Hapana, hapa anakuwa ni mpokezi wakati wa kusimlia hadithi yake inatokana na wakati alisimlia, ima sawa na wale aliwasimlia ni watu aliwaona wanaelewa masuala ya kukoga, akawaambia vipengele vikubwa vikubwa tu, kwa sababu vingine vinaeleweka. Lakini yule wa pili alipokuja kusimlia, pengine aliwasimlia watu ambao wanataka awafanyie detail yote, akawa anataja na vile vidogo vidogo ambavyo hapa havikutajwa. Katika vitu ambavyo mama yetu Aisha hakutaja hapa, kaanza kutuambia mtume alianza kufanya nini? Alianza kutawadha udhu wa sala baada ya kuosha mikono. Lakini kule kwenye hadithi ya Maimuna alisema hapana, mtume alikuwa akianza kuosha mikono yake, akatufundisha jinsi mtume alikuosha. Aliinika chombo cha maji, maji yakamwekea kwa mkono wake, akaosha mikono mara tatu. Tayari mfumo wa kuosha mikono unaonekana kwamba hakudumbukiza mikono ndani ya chombo, lakini yale maji aliyoinika kidogo, kile chombo kikalala chini, maji yakamwaika, akakosha mikono. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallama, baada ya kuwa alifanya hivyo kwa mikono yake, kwa mkono wa kusoto akaosha sehemu yake ya siri. Sawa? Kwa mkono wa kusoto akaosha sehemu zake za siri, wakati anajimwagia maji sehemu za siri ziwe zimeshakuwa tayari. Baada ya kuosha sehemu za siri, ndiyo akatawadha udhu wake wa swala. Sawa? Akatawadha udhu wake wa swala. Na hii ni kutubainishia namna jinsi alikuwa anatawadha au anakoga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tutavyokuja kuisema tunapokuwa tafasiri hadithi, ili utaratibu wote ukamilike. Kwa hiyo mtu anapokoga janaba, hadithi hii imekuja kutuelezea sifa kamili ya kukoga janaba, kama walivyosema mafukaha kwamba kukoga janaba kuna sifa mbili. Unapotaka kukoga janaba, laka fi dhalika sifatan, uko na sifa mbili wakati wa kukoga janaba, au uko na taratibu mbili Uko na mifumo miwili ya kukoga janaba. Mfumo wa kwanza sifatul kamal. Sifatu al-kamal ni sifa ya ukamilifu, mfumo ambao umekamilika, uko komple, umejaa. Bimaana unaanzia kuosha sehemu zako za siri, kisha unatawadha, unaswaki, kisha unaosha, unakisha tawadha, unajimwagia maji mwili mzima baada ya kuwa umetawadha mwili wako, yani viungo vyote vya udhu, kinyume na miguu. Unakuja kuiosha miguu mwisho baada ya kumaliza, kwa sababu alikuwa anakogea sehemu za chini, na ili miguu isije itakuwa imepatapata mabaki ya maji wakati yanadondoka chini. Unapoosha miguu moja kwa moja unaosha na unakwenda kuswali moja kwa moja. Kwa hiyo sifa ya ukamilifu ni sifa ambayo inaambatana na kuosha sehemu za siri, kutawadha udhu wa swala kamili, udhu wote. Kama siku unataka kwenda kusali, unatawadha. Ukikamilisha kutawadha, ndio unaanza kujimwagia maji kichwani. Baada ya kuesua nywele uhakikishe utosi umeroa. Baada ya kufikisha maji, ndio sasa unaanza kujimwagia maji mara tatu kichwani, kisha mabegani, bega la kulia, kisha bega la kushoto, kwa sababu alikuwa anatumia chombo cha kumwagia au mikono, sawa. Kisha ndio anahama upande wa kushoto. Akimaliza anakwenda pembeni, anaosha miguu yake, amekwisha maliza kuoga janaba. Ndio sifa ya kwanza, ni sifa inayo ukamilifu, manake imeingiwemo detail zote ambazo zinahusikana na hicho kitendo, ikiwemo kujisafisha sehemu zako za siri, ikiwemo kutawadha udhu wa swala, ikiwemo kumwagia maji kichwani mwako hadi nywele kuroa, kisha kujimwagia maji mara tatu, kisha upande wa kulia na upande wa kushoto. Baada ya kuhakikisha umeenea mwili mzima maji, unaosha miguu yako ukianzia mguu wa kulia, mguu wa kuume, kisha unamalizia mguu wa kushoto.
Sheikh Sabuni kidogo hapo, hapo kuna kitu lakini pembeni hapo.
Naam.
Baada ya kukosha sehemu za siri, utakuwa tena unashika mwale maji au utanawa pembeni baada ya kuosha sehemu za siri?
Naam. Anakosha na mkono wa kushoto. Anakosha na mkono wa kushoto sehemu zake za siri, na mkono wa kulia unamwagia maji, au akiwa na chombo, mfano kikombe, sehemu ya siri inashughulika, yeye anamwagia maji na mkono wa kuume ile sehemu, anahakikisha ameosha sawasawa. Hata akiwa na sabuni, kwa sababu kuna utaratibu Mtume aliufanya, akawa anapiga mkono wake chini kwenye pana mchanga au udongo, ili asafishe mkono wake baada ya kuosha sehemu zake za siri tayari, ili mkono wake urudi kuwa sawa. Baadaye anaendelea kutawadha baada ya kitendo kama hicho. Kwa hivyo tunarudi tena, Mtume alayhi salatu wassalam, kama alivyosema mama yetu Aisha radhiallahu anha, alikuwa akitaka kuoga janaba anaanza kutawadha udhu wake wa swala, lakini Aisha hapa ameanzia katikati. Sahihi ni kwamba alikuwa anaanza kuosha mikono yake miwili, sawa, kabla hajaingiza mikono ndani ya maji, kisha baadaye anaosha sehemu zake za siri kwa kutumia mkono wa kushoto. Akishamaliza kuosha sehemu zake za siri kwa kutumia mkono wa kushoto, alikuwa wakati fulani mikono wake anaupiga kwenye ukuta kwa kutaka kuchukua udongo au chini, ili aweze kuosha ile mikono tena baada ya kuosha sehemu za siri. Kisha anatawadha udhu wake wa kawaida wa swala. Akimaliza kutawadha udhu wa kawaida wa swala, anachukua maji mikono yake anaweka kichwani maji, kisha anaingiza vidole katikati ya nywele. Yeye alikuwa na nywele nyingi, anaziisua kwamba maji yafike vizuri kwenye utosi wake au kwenye ngozi. Kisha anamwagia maji mara tatu kichwani. Akimaliza hilo, anamwagia maji upande wa ubega wa kulia mara tatu, kisha anamwaga maji tena upande wa ubega la kushoto mara tatu.
Yani tunaposema mara tatu ni kwa kukariri. Ikiwa mara moja itatakasa, mashallah. Ikiwa mara mbili itatakasa, lakini mara tatu inakuwa matendo ya Mtume mara nyingi kwenye udhu alikuwa anataka afanye mara tatu kwa ukamilifu, ili kama mara ya kwanza maji yakufika pote, mara ya pili maji yanafika sehemu haikufika, na mara ya tatu anajaza sehemu zote, anakuwa na uhakika upande huyu wa kulia maji yameenea. Kisha anahama upande wa pili, nao anamwaga maji mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu. Kwa leo watu wanakoga chini ya dushi, anakuwa utaratibu huyu atautumia kwa kupitisha mkono, kwa sababu maji yanamwagika tu. Akishakosa kichwa ataingia kwenye chini ya bomba ajimwagie maji kichwani, kisha asugue upande wa kulia wote mpaka chini. Akimaliza anaelekeza upande wa kushoto, nao anasugua maji mpaka sehemu ya chini. Atakuwa ameshakamilisha kukoga kwake janaba kwa utaratibu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alitufundisha. Kisha mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha akasema, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akaoga mwili wake wote, kisha akasema kuntu aghtasilu ana wa rasulullah, na wakati mwingine nilikuwa nakoga mimi na Mtume min ina'in wahidin, kwenye chombo kimoja, yani maji yako kwenye ndoo moja, wanakoga wote, kila mmoja akiwa hapo. Naghtarifu minhu jamia, sote tunazoa maji ndani ya hicho chombo, anazoa yeye anakoga na mimi nazoa nakoga. Kwamba inajuzu washirikiane kukoga kwenye maji mme na mke bila matatizo. Inajuzu washirikiane kukoga kwenye maji mke na mume bila usumbufu, hata kama watatumia mikono yao kwa kuyashika yale maji wanajimwagia, hamna shida, kwa sababu watakuwa tayari wameosha mikono yao kabla hawajaiingiza au kuiinika ndani ya yale maji wanakoga. Na haidhuru kwamba kwa kuwa wanakoga janaba eti kuchangia maji itakuwa ni kosa. La, inajuzu wakoge kwa pamoja kama ilivyokuja kwenye hadithi hii. Mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha anaeleza kwamba nilikuwa ninakoga mimi pamoja na Mtume kwenye chombo kimoja, na tunajimwagia maji sisi wote kwa pamoja. Anazoa yeye anajimwagia na ninazoa mimi ninajimwagia. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imetufundisha adabu na utaratibu ambao mtu anaweza akaufanya katika kutaka kukoga janaba kwa utaratibu ambao umekubaliwa na umepokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo maneno yake anaposema, anapokuwa anadhani kwamba maji yamefika vizuri, bimaana ana uhakika, bimaana anahakikisha baada ya kujimwagia maji kichwani, anaona kwamba maji tayari yamefika kwenye utosi. Yamefika kwenye utosi. Wakati wote akipata uhakika kwamba maji yamefika kwenye utosi, anaanza kujimwagia maji kichwani vizuri. Tayeb. Na hii ni dalili kwamba wale watu ambao wanakuwa wamesuka nywele katika kina mama, hasa wakati mwingine anakuja kukoga amesuka nywele, inambidi wakati ule ahakikishe katika yani ile misuko yake aliyoiweka, hasa wakati mwingine anasuka msuko mkubwa sana, inabidi ahakikishe kwamba maji amefuatilia yamefika kwenye ngozi. Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kuwa alikuwa na nywele nyingi, hakutosheka na kumwagia maji juu ya nywele tu. Alifatisha kuingiza mikono kwenye nywele zake, vidole vikaingia kwa ndani, kisha zile nywele anakuwa anazitifua kwa kuisua zile nywele. Inaonekana kama anahakikisha maji yamefika kwenye ngozi ya kichwa.
Na kina mama ambao wamesuka nywele, ikiwa wanakoga janaba, wahakikishe kwamba maji yamefika kwenye utosi wa ngozi kwa kufuatilia kuingiza vidole kwenye misuko yao ambayo watakuwa wamesuka, ikiwa ni ile misuko mikubwa inayofunika kichwa, waingize mkono kwa ndani kuhakikisha maji yamefika kwenye ngozi kama alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taib, hadithi hii faida zake ambazo zimekuja ni ya kwanza, mashru'iyatul ghusli min aljanaba, kuwekewa sisi sheria kama mtu yuko na janaba asifanyi ibada bila kukoga, kuruhusiwa au kuwekewa sheria ya kukoga janaba mbele ya kwenda kwenye ibada zingine zote zilizowekewa sharti ya tahara, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in kuntum junuban fatahharu, kama mtakuwa ni wenye janaba basi kogeni. Kwa hivyo kukoga ikawa ni wajibu kwa mtu ambaye anayetaka kutekeleza ibada iliyowekewa masharti ya tahara. Faida ya pili, anna alghusla alkamil, kwamba kukoga kwa sifa ile iliyokamilika. Sifa ile ya kwanza nimekwambieni, anna alghusla alkamil, kwamba kukoga kwenye utaratibu wa ile sifa iliyokamilika ambayo ndio sifa ya kwanza, ma dhukira fil hadithi, ni hii sifa iliyotajwa kwenye hii hadithi, min taqdimi ghasli alyadaini thumma alwudu thumma takhlilu ash-sha'ri alkathifi wa tarwiyatihi thumma ghasli baqiyati albadani, kwamba kukoga kwa sifatul kamali, sifa ile iliyokamilika kuonyesha kwamba ndio sifa ya ukamilifu wa kukoga. Uanze kuosha mikono pembeni, ujioshe sehemu zako za siri vizuri, kisha usukutue kinywa chako, kisha utawadhe udhu wa swala, kisha umwagie maji kichwani, nywele zirowe, kisha uzitifue, kisha uzimwagie maji mara tatu, na umwagie mwili wako mara tatu mara tatu, upande wa kuume na upande wa kusoto, mwili wote urowe kwa maji. Hii ndio sifa inaitwa sifatul kamal, sifa yenye imekamilika, sifa ambayo imeenea, imejaza sifa zote za kutawadha au utaratibu wote wa kukoga. Hii ndio sifa ambayo tunahimizwa sana tuitumie wakati wa kukoga janaba. Sifa ya pili kinyume na hiyo ni sifatul ijza. Sifatu al-ijza ni sifa inamtosheleza mtu, akiitekeleza inamtosheleza kumpa udhu wa kuswali, lakini hakukamilisha, bimaana kuna thawabu hatozipata za ile kueneza kamili kukoga kwake janaba, lakini udhu ataupata, udhu atakuwa nao bila matatizo. Na hiyo sifa maana yake ni ipi? Ni mtu kuyachukua maji baada ya kuwa umefikia sehemu ya kukoga, akachukua maji akajimwagia sehemu yake ya siri, akakosha kuondoa uchafu ambao ulikuwa umempata. Kisha baada ya hapo aoshe vitanga vyake vya mikono, halafu asukutue kinywa, aweke maji kinywani na mapuani. Basi akimaliza ajimwagie mwili mzima maji. Basi akimaliza hapo aende kuswali, udhu wake umetimia. Hii sifa ni sifa ya kujimwagia maji mwili mzima wote bila kutawadha, bila kuweka udhu ule wa swala auingii. Unaosha tu kinywa chako, kwa sababu nao ni kiungo, kwa sababu kama ukijimwagia maji kinywani hataingia. Uongize maji kinywani usikutue, Na uweke maji mapuani kwa sababu ni kiungo pia, mapua pia yafike maji, halafu ukoge mwili mzima kwa maji. Hii sifa pia inaitwa sifatul ijza, sifa inamtosheleza mtu. Anaitumia hii mara nyingi mtu iwapo muda umekuwa mfinyu baina yake na ikama msikitini, salatul fajri mfano, wanakimu sala baada ya dakika 2-3, ukianza kutawadha na nini, watakimu sala na sala itaanza na mtu bado haujatoka huko, kumbe anakwenda tu mtu anaosha mikono yake baada ya kujimwagia maji sehemu za siri, unakosha mikono, unaweka maji kinywani, kisha mapuani, unaenda kwenye bomba unajimwagia maji, tayari unatoka unakwenda kuswali tayari. Hili linajuzu, inaitwa sifatul ijza, udhu umekuwa nao. Hukumu ya kuosha mwili mzima imekuja kufuta au inatosheleza kwenye hukumu ya kuosha viungo wakati wa kutawadha, isipokuwa chenye utakosa tu ni zile thawabu za kukamilisha kutawadha, kwa sababu pindi unapotawadha kila kiungo unaandikiwa thawabu, lakini hapa utaandikiwa ujira wa kukoga janaba tu kwa jumla na kwenda kuswali basi, lakini zile thawabu za detail, kuosha kichwa, kuosha mkono, kufanya nini, hizo hautoandikiwa kwa sababu umetumia ile sifa finyu ambayo umetaka kumaliza mapema haraka uende kudiriki swala ambayo pengine unachelea kupitwa na jamaa. Hii ni sifa ya pili ambayo inamjuzisha mtu au inamtimizia mtu udhu wake, na ndio ikatoa ijza, ai tujzi'u anil musalli wudhu'ahu lis-sala. Hii sifa inamtimizia au inamjuzishia mwenye kuswali udhu wake wa kuswali, hata kama hakufanya vile vipengele vyote vilivyotangulia kwenye hadithi ya kwanza ya kuanza kuosha sehemu zako za siri, ukatawadha udhu wako wote kamili. Hata kama ukufanya vile, inatosha tu pale ulipoosha kinywa na maji mapuani, kisha ukajimwagia mwili wote maji na kwenda kuswali. Hii ni sifa inaitwa sifa ya pili inayemjuzishia mtu udhu wake. Faida ya tatu ya hadithi, neno la mama yetu Aisha radhiyallahu anha, kana idha iktasala, yadulu ala takrari hadha alfi'l minhu inda alghusli min aljanaba. Inaonyesha kwamba kitendo hiki cha kuanza kuosha mikono yake, kutawadha udhu wa swala, ilikuwa ni kitendo Mtume sallallahu alaihi wasallama anakikariri mara kwa mara anapokoga janaba. Ndiyo ilikuwa mfumo wake wa kutumia wakati wa kukoga janaba, na ndiyo sifa ya kukoga kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na hakukoga Mtume isipokuwa kwa utaratibu huyo. Na ndiyo sifa imebaki leo, Muislamu ukitaka kuoga ukoge hivyo ili uweze kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na pia ndio sifa tunaitumia kwa kumuosha maiti wa Kiislamu anapofariki, tunamuosha kwa huyo huyo utaratibu. Faida ya nne, jawazu nadhari ahadi zawjaini liaurati sahibiha wa ghaslihima min ina'in wahid wa ghuslihima min ina'in wahid. Hadithi inakuja kutuonyesha kwamba inajuzu hawa waliooana mme na mke, kila mmoja amtazame mwingine, hakuna tatizo. Hakuna tatizo ukiwa umekaa na mke wako ukamtazama, si tatizo. Inajuzu mme kumtazama mke wake katika sehemu zake za siri akamuona hivyo, na mwanamke akamuona mme wake vile vile kama alivyozaliwa, sio tatizo, kwa sababu ikiwa watakoga pamoja, bila shaka ni dalili kwamba kila mmoja anaweza akamuona mwenzake, na hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilifanya. Kulifanya kwake ni dalili ya jawaz, dalili ya kwamba inajuzu. Na kwa nini isijuzu? Mwenyezi Mungu amewaita wanawake ni nguo zetu na sisi ni nguo zao. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao ni mavazi yenu na nyie ni mavazi yao. Kwa nini mavazi?
Kwa sababu mavazi we hauwezi kuyaficha kitu. Nguo yako unayoivaa ndio inaujua mwili wako ulivyo, kasoro zake zilivyo. Kwa hivyo hakuna kile kinachofichamana kwenye mwili wako. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafananisha wanawake kwa waume zao na nguo, kwa sababu wanamume wanakuwa siri zao za mwili zote mke wake anapaswa kuzijua. Na pia Allah akawafananisha wanamume kwa wake zao na nguo zao, kwa kuwa siri zake zote za mwili mume wake anapaswa kuziona na kuzijua. Hawezi kuzijua bila kuona kwa macho. Kwa hivyo ndio maana wakaitwa kwamba ni nguo na sisi tukaitwa ni nguo kwao. Kwa hivyo inajuzu mmoja katika walio wana wawili amtazame mwingine amuone, inajuzu. Tayib. Faida ya tano katika faida za hadithi hii, taqdimu ghusli a'dha'i alwudu'i fi ibtida'i alghusli ala alghusli min aljanaba ada ghusli rijlaini fa innahu mu'akhkharun ila ma ba'da alintihai min ghusli albadani kullihi kama sayati. Aha, tumeeleza katika kuosha viungo unapotawadha kabla ya kukoga janaba, osha viungo vyako vyote, tawadha vile vile unavyotawadha kuswali. Uanze mikono, uweke maji kinywani, uweke mapuani, uoshe uso, uoshe mikono miwili, yani mkono wa kuume hadi kwenye fundo mbili na mkono wa kushoto hadi kwenye fundo mbili, uweke maji kichwani, uweke maji masikioni. Basi miguu uache, kama itakuja kubainishwa kwenye hadithi ya bibi ya mama yetu Maimuna. Miguu uache, utamalizia nayo na yale maji ya mwisho unapotoka sehemu uliyokogea. Sasa ile umemaliza sasa kuoga kwako, unataka kuondoka, mwili haujakauka, ndio unaosha miguu tayari, unaondoka, umekamilisha. Qauluha, neno lake aliyosema, thumma tawaddaa wudu'ahu lis-salah thumma ghasala sa'ira jasadihi, yadullu ala anna ghasla a'dha'i al-wudu'i rafi'un lilhadathaini al-akbar wal-asghar, fa inna al-amra alladhi yujibu ghasla hadhihi al-a'dha' liljanaba wa liraf'i al-hadath al-asghar wahid. Aliposema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alitawadha udhu wake wa swala, kisha akaosha mwili wake wote, akaosha mwili wake wote. Inaonesha kwamba kuosha vile viungo ambavyo ni viungo vya kutawadha, yani mwili mzima, kuosha mwili maji yafike, ni kuondoa hadathi zote mbili, kubwa na ndogo. Bimaana hadathi ya janaba na hadathi ya ndogo ya haja kubwa au haja ndogo. Bimaana kuna hadathi mbili. Hadathi maana yake ni kuharibikiwa na udhu, ni sifa ya kuharibikiwa na udhu. Kuna kuharibikiwa na udhu kudogo ambao ni mtu unapokwenda haja ndogo, unapokwenda haja kubwa, unapojitolea pumzi, ile ni udhu, yani umetokewa na hadathi ndogo, yani kinachokutengulia udhu kidogo, ambacho hukumu yake itakuisha kwa wewe kutawadha, sawa. Halafu inakuja hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni sifa inayokutolea udhu wako uliokuwa nao, udhu mkubwa ambao inabidi ili uweke uanze kukoga, ni pale unapotokwa na yale maji ya uzazi, mani au damu ya hedhi kwa mwanamke inapomtoka hivyo, kama tulivyoeleza, kwa sababu zile tulizotaja zinazomlazimishia mtu kukoga janaba. Unapopatwa na moja katika zile sababu, ima kukutana mme na mke au kujiotea au kutokwa na maji ya utu uzima yakakutoka kwa ladha na matamanivu, basi umepatwa na hadathi kubwa, bimaana umepatwa na kinachotengua udhu kikubwa. Hukumu yake ili uwe na udhu tena ni mpaka mwili mzima uenee maji, mpaka mwili mzima uenee maji. Fa inna al-amra alladhi yujibu ghasla al-a'dha'i liljanaba wa liraf'i al-hadath al-asghar wahid. Sababu ilipelekea mtu kuoga janaba na kuondoa Ile hali ya udhu mdogo ni sababu ile ile ya kutenguka kwa udhu. Ndio maana mtu anabidi aoshe mwili mzima. Na hii kwa ni dalili pia inatujuzishia ile dalili sifa ya kwanza au sifa ya pili ya kukoga mwili mzima bila kutawadha, kwa sababu ukishakoga mwili mzima maji yakaenea mwili mzima, hutodaiwa tena kuosha mkono au kuosha maji kichwa. Tayari umeshaeneza mwili mzima maji, na kueneza mwili mzima ni hukumu imeenea mwili mzima, ile hukumu ya udhu inakuwa haikuziwii wewe kuendelea na sala yako kama kawaida. Taib. Kuna kasoro au vipengele fulani ambavyo hii hadithi ya kwanza haikuviweka wazi vizuri. Tutakuja kuviona kwenye hadithi ya pili ambayo ilikuja kufafanua zaidi sana namna ya kuoga janaba. Taib, neno lake sairu jasadi, sairul jasadi ni mwili mzima bila kuacha hata ukucha, bila kuacha hata ukucha. Sairul jasad ay baqiyatuhu, mwili wote mzima ufikwe na maji bila kuacha hata ukucha. Hadithi ya pili, hadithi ya Bi Maimuna, Maimuna binti al-Harith al-Hilaliya radhiyallahu ta'ala anha. Huyu pia ni mama yetu mwingine, Bi Maimuna radhiyallahu ta'ala anha, mama yetu binti al-Harith al-Hilaliya, Allah amridhie, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu mama alikuwa mke wa Mtume na alikuwa mfugaji, alikuwa na mifugo yake anafuga. Na hii ni dalili kwamba mtu anaweza kuwa ameolewa na akawa na vitu vyake nyumbani kwa mume wake, hakuna tatizo. Mtu akawa na vyake nyumbani kwa mume, akawa na mbuzi zake amefuga, na makuku wake pale, na bata wake. Almuhimu, kadiri atakavyokuwa navyo vyake ni vyake yeye kama mke, sio kwamba kila chenye mke amemiliki tayari hukumu yake imehama kwa mume moja kwa moja. Hapana. Lakini akiamua yeye kumpa mume wake anaweza akampa, lakini milki ya mke. Kwa hiyo Bi Maimuna ndio yule ambaye mbuzi wake alikufa, alikuwa na mbuzi akafa, wakaenda kumtupa kwenye jalala, kwa sababu kilichokufa hakiliwi wala hakiuzwi, ni kinakuwa najisi. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anatembea akaenda kukutana yule mbuzi. Mtume alikuwa anamfahamu, anamjua, ametupwa jalalani, ishakufa. Ndio pale Mtume akataka kuwapa mafunzo masahaba, akaenda mpaka kwenye ile mbuzi na fimbo yake akageuza geuza, akamwambia, nani anaweza kunipa dinari 2 nikampa huyu mbuzi? Akamwambia Rasulullah, aka mbuzi kwanza kadogo, hata angekuwa bado mzima dinari 2 nyingi. Sasa ameshakufa, sasa ana aibu mbili, kwanza ni maiti, halafu pili ni kadogo. Lakini che Mtume alikuwa anakusudia ni kitu kingine. Akaona tayari wote wamekadharau kale kambuzi, wamekadharau, hata kangekuwa kazima hakangekuwa na thamani ya dinari 2. Hapa ndio Mtume alikuwa anataka wakadharau kwanza, waone kama ni kitu kadogo, dinari 2 ni nyingi, hata kikiwa kazima. Ndipo Mtume ataleta sasa mafunzo alikusudia kusema, ndio akwambia la dunya ahwanu inda Allah min hadhihi. Si mmemdharau huyu mbuzi kwa kuwa amekufa, na pia kwa kuwa ni kadogo, dinari 2 ni nyingi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hii dunia ni dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko huyu mbuzi.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo alitaka Mtume awape mafunzo maswahaba ya kuona dunia si chochote wala lolote kwa wao wenyewe, Baada ya kuhakikisha kwake kwamba huu mbuzi waliona ni kitu kadogo akana thamani. Sasa Mtume akamwambia hii mbuzi na udogo wake na kuwa kwake amekufa, dunia si chochote wala lolote mbele ya Allah kuliko huyu mbuzi ambao leo tunauana, tunapigana, tunatengana kwa sababu ya dunia, kwa kutafuta mapato ya dunia. Mtu uko tayari awamalize wenzake kwa ajili ya dunia, mtu uko tayari afanye mabaya ya aina yoyote ambayo imekuwa ndio kawaida leo, watu wapate dunia maskini, wakati hii dunia watakufa na iacha hapa na haitowasaidia chochote. Huyo Bi Maimuna radhiallahu ta'ala anha alikuwa ni katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao walimsaidia sana Mtume kwa mali zao katika kuitangaza dini na katika kumsukuma Mtume kwa zile mali zao, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawaambia wake zake wakikaa nao, anasema awwalukunna lahaqan bi atwalukunna yadan, wa kwanza wenu kunifata, maana nikishafariki mimi, wa kwanza wenu atayenifata ni mwenye mkono mrefu zaidi ya wengine. Wakawa wakiwa pembeni wanaleta mikono, wanapima waone nani atakuwa na mkono mrefu kuliko mwingine, kwa sababu ndio walielewa hivyo. Lakini Mtume hakuwa ameelewa hiyo maana, hakuwa anakusudia hiyo maana, alikuwa anakusudia maana ya pili, msaada wa mtu, kile chenye mtu anatoa. Sema awwalukunna lahaqan bi atwalukunna yada, yule wa kwanza wenu kunifata mimi baada ya kufa kwangu ni mwenye mkono mrefu, maanake mwenye kuwa anatoa sadaka sana. Na kweli baada ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufariki, aliyefata haraka kufa ni Bi Maimuna. Wakaelewa kumbe, yani ilikuwa ile kutoa kwake sadaka kwa wingi kwa Mtume, maanake vyake ambavyo alikuwa navyo alikuwa ameacha mlango wazi. Vile vile Khadija alikuwa zama zake, na ndivyo alikuwa Bi Maimuna anatoa vyake vyote kwa ajili ya Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Bimaana antibi nafsi minha, sio kwamba unamlazimisha kwa nguvu, leta leta. Akiamua kukupa ndiyo, kama hajakupa hamna shida. Yaani kifiqhi, mkeo kama anavyo vingi ndani, anangoja kula kile utachompa wewe, yaani ili aongeze au kuchukua mzake, unaona, ni yeye akitaka ile ihsani na wema, mmeishi kwa wema, ndo anachukua, anaemea kwa pesa yake, akiwa ameridhia, hakuna shida. Na ndio maana dini inaruhusu mkeo anaweza akakupa sadaka mume wake, lakini mume hauwezi kumpa sadaka mke. Yaani mke akiwa tajiri akisema mume wangu mimi naamua kukupa sadaka, kupa hivi milioni 1 sadaka yako hii, inajuzu. Lakini wewe hauwezi kuchukua pesa kumwambia mke wangu nakupa sadaka, aje umpe sadaka mtu ambaye wewe ni wajibu umhudumie. Wewe ndio unalazimika kumhudumia mke wako, utampa sadaka aje? Lakini yeye akichukua pesa zake akakupa kama sadaka inajuzu, na anaandikiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama amekupa sadaka. Na akikupa unazitumia utavyotaka. Ukitaka kumwemelea tena mwa zile zile anakula, kwa sababu kwa sasa si zake tena, ni mali yako wewe. Ukimwemelea amekula kile ambacho mume amempa, sio kwamba mtu ametoa sadaka akaila yeye, hapana. Hapa inakuwa ni nini? Inakuwa ni mali amepewa ya mume wake. Pale alipompa sadaka, bimaana imekuwa milki ya mume. Kwa hivyo mume akimpa tena mke kula, anakula. Tunaelewana hivyo? Na hilo ndo lilikuwa zama za Mtume sallam, wakati alipoletewa kijakazi Barira, aletoa mboga za sadaka. Mtume halagi sadaka yeye, hali sadaka. Barira akaletewa sadaka, alikuwa ni binti au mama, alikuwa anakaa sana kwa Aisha. Aisha ndio alikuwa kama yani mtu wake wa karibu, anakuja kuongea. Siku hiyo akaletewa sadaka yake, akaja kuwa anamsukasuka mama Aisha, akawa anazichemshia pale kwa Mtume zile mboga zake. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallama akaingia ndani, akamuuliza Aisha, kuna chochote leo? Mbona nasikia mimi tumboni siko vizuri? Umesikia? Aisha akamwambia hakuna, hatuna chochote leo hapa.
Mbona nimeona kuna kitu kwenye moto? Ambaye innahu lahmun tusaddiqa bihi ala Barira, pale kwenye moto kuna mboga zinachemshwa, alipewa Barira sadaka, ndio maana akataka aje kuzichemshia hapa na yeye akinisukasuka hivi. Basi. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam akatania. Kutania kwake, kumbe ule Barira alikuwa anasikia maongezi yao. So, chumba za mazile ni kama salo, katikati tu unakuwa kama pazia, wakiwa kule unasikia sawa. Akamwambia, afala tuhibbu an yakuna laha sadaqa wa tuqaddimuha lana hadiya, hawezi kupenda kama hiyo sadaka yake ni kwake alafu akatuzawadia. Yani kama anatania Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume wakati mwingine alikuwa anatania na maswahaba wake, lakini utani mzuri, sio utani wa kusema uongo. Kumbe Barira akawa amesikia maneno Mtume akawa anamwambia Aisha kama mtani. Akaona kumbe nikimpa zawadi Mtume ataipokea. Habari za kusuka tena zikaisha, akaanza akapita pita, akaanza kusukumana sukumana na kazi ili auivishe mapema Mtume hajatoka. Juu Mtume akitoka akijendea zake hata muona tena. Kwa hivyo acha afanye haraka mboga ziive ili amzawadie. Na kweli akaivisha mapema, akafanya mkate, akasukuma, akamletea Mtume, zawadi yangu ya Rasulullah. Mtume akacheka, fa akala min, akala. Kwa hivyo Mtume akatumia kula kwenye zile mboga. Asili yake ilikuwa nini? Sadaka. Lakini Mtume ni haramu hali sadaka. Pindi ilipokuwa kwa Barira kama sadaka, kaitoa kama zawadi kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa Mtume akapokea. Kwa hivyo hata mke akikupa sadaka mume wake, ukirudi kumnunulia chakula anakula, kwa sababu anakula ni mali ya nani? Ya mume, sio kwamba amekula sadaka yake aliitoa yeye tena. Imeeleweka? Naam. Kwa hivyo Bi Maimuna radhiallahu ta'ala anha ndio huyo mama yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amridhie. Anasema wada'tu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wudu'a aljanabati, nilimwekea Mtume sallallahu alayhi wasallama maji ya kukoga janaba. Alwudu kwa fathi ya wau, inaun fihi ma, ni chombo ambacho kimomo maji ya kujitahirisha, sawa ya kutawadha au yakiwa mengi ya kukoga hata janaba. Mtume alayhi salatu wassalam akaja, mama, yani mke wake anamfuatilia, fa akfa biyaminihi ala yasarihi marratain, akawa anamwaga maji sawa kwa mkono wake wa kulia, anainuka kile chombo kwenye mkono wa kushoto, kisha anaosha mara tatu, mara mbili au thalathan, au mara tatu, bimaana aliosha mara mbili au mara tatu. Thumma ghasala farjahu, kisha akaosha sehemu yake ya siri. Tayari ameshaosha mikono miwili mara tatu, akajikosha sehemu zake za siri. Baada ya kuosha sehemu za siri, thumma daraba yadahu bil ardi au al haiti marrataini au thalatha, akauchukua mkono wake akaupiga piga chini mara mbili au mara tatu, bimaana udongo, ili asafishe vizuri mikono yake. Kupiga mikono chini kutaka apate udongo, yani kama mahala pa sabuni, hapakuwa hakuwa na sabuni, akataka udongo ili aoshe vizuri uchafu ambao utakuwa uko mikononi mwake baada ya kujiosha sehemu za siri. Akapiga ukuta mara mbili au mara tatu, akaosha mikono yake vizuri tayari. Thumma madmada, akaanza sasa habari za kutawadha, anaanza weka maji kinywani. Madmada ni kuweka maji kinywani na kusukutua. Wastanshaqa, na akaweka maji mapuani. Thumma ghasala wajhahu, kisha akaosha uso wake, wa dhiraaihi, na mikono yake miwili. Thumma afadha ala ra'sihi alma, kisha akamwagilia maji kichwani mwake. Unarudia kule, alimwagilia maji kisha anaesua nywele ili maji yafike chini vizuri. Thumma ghasala saira jasadihi, kisha akamwagia maji mwili wake wote, sasa akianzia kuume akimalizia kusoto. Alipomaliza, thumma tanaha, Kisha akenda pembeni, kwa sababu mara nyingi alikuwa anakoga ile sehemu umekogea maji yanakuwa yameshajaa, akenda pembeni. Thumma tanaha, kisha akenda pembeni ya pale kwenye amekogea, yani fasi pako pasafi, akiosha miguu hatapatwa tena na uchafu mwingine. Faghasala rijlaihi, akenda pembeni akakosha miguu yake kwa kumalizia. Faataituhu bikhirqatin, nikamletea nguo ya kujipakusa, yani mfano isimu. Ataituhu bikhirqatin, nikamletea nguo ya kujipakusa, kitambaa cha kujipakusa kama esime vile. Falam yuridha, hakukitaka, manake pengine haraka zake alizokuwa nazo. Wajaala yanfudhu lmaa biyadai, akawa ana ya pakusa maji kwa mikono yake. Sawa. Fataituhu bikhirqa, nikamletea kitambaa cha kujipakusa maji. Falam yuridha, hakukichukua. Fajaala yanfudhu lmaa biyadaihi, akawa maji anayatoa anayasukuma kwa mikono yake, yale maji ya mwisho mwisho anayedondoka. Muttafaqun alayhi. Hiyo ndiyo sifa kamili ambayo imekuja kwa ufafanuzi zaidi kuliko ile tuliyoiona kwenye hadithi ya mama yetu Aisha, hadithi ya kwanza kama mlivyosikia. Na hii ni kuja kuonyesha ukamilifu wa sifa ya kuoga janaba, kwamba mtu anafanya utaratibu tumeeleza hapa. Hii hadithi ina mambo ya ziada ambayo hayako kwenye ile hadithi ya kwanza. Ni mambo gani ambayo tumeona ya ziada hayamo kwenye hadithi ya mama yetu Aisha? Alhadithu alawwal dhakara fihi ghasla alyadaini mujmalan, wa fi alhadithi dhukira an ghasalahuma marrataini au thalatha. Ile hadithi ya kwanza alitaja kwamba Mtume aliosha mikono miwili, hakutaja mara, haijulikani mara moja au mara mbili, lakini hii amefafanua wazi kwamba aliosha mara mbili au mara tatu. Kwa hivyo ni ziada ya kule. Kwa hivyo hapa ikicho kina ziada ndio kinachukuliwa kuongeza kule kwenye hakuna. Kwa hivyo ukitaka kuwaelezea watu utawaelezea kwa maelezo haya na hii ziada uiweke kwamba mtu aoshe mikono yake mara tatu. Kitu cha pili ambacho hakikutajwa kwenye ile hadithi ya mama yetu Aisha, fi hadha alhadithi annahu ba'da ghasli alyadaini ghasala farjahu thumma masaa yadayhi bil ardi marratayn au thalatha liizalati aladha alladhi alika bihima min alfarji. Unaona hapa kwenye hii hadithi, baada ya kwamba aliosha sehemu zake za siri, mama yetu Maimuna tuambia Mtume aliweka mikono yake chini akachukua udongo au alipiga kwenye ukuta ili paje udongo kwenye mikono yake aondoe uchafu ambaye atakuwa ameugusa wakati alikuwa fanya nini, anajiosha sehemu ya siri. Ni ziada ambayo iko haiko kule. Kwa hivyo kama mtu akiwa na sabuni, baada ya kuwa amejiosha sehemu ya siri, atakoga sabuni, atanawa kwa sabuni, kwa sababu Mtume alinawa kwa kutumia udongo ambayo ni tahuri ya Muislamu. Pia kama hakupata maji anaweza akatumia udongo kutayamam na vinginevyo. Kwa hivyo udongo ni tahuri ya Muislamu, ni kitu cha kujitahirisha Muislamu. Kwa Mtume alitumia udongo. Kwa hivyo hadithi hii inaonyesha ziada yenye kule hakuna. Kwa baada ya kujiosha sehemu za siri, inabidi uoshe tena mikono yako vizuri kabla ya kuendelea kutawadha udhu wa sala. Kitu kingine ambacho kiko kwenye hadithi ya Maimuna, kule kwenye hadithi ya Aisha hakuna. Fi alhadithi alawwal dhakara annahu tawaddaa wudua as-salah wa yaqtadi annahu ghasala rijlaihi, wa hadha alhadith صرح أنه غسل رجليه بعد غسل الجميع الجسد، ولعل أحسن ما يجمع بينهما يقال إنه توضأ في حديث ميمونة وضوءا كاملا، ولكنه غسل رجليه مرة ثانية بعد غسل الجسد لكون المكان المغتسل فيه متلوثا. Inasema kwamba kule Hadithi ya kwanza inasema Mtume alitawadha udhu wake wa swala kabla ya kukoga janaba. Alitawadha udhu wake wa swala kabla ya kukoga janaba. Sawa. Hii hadithi ya pili ya Maimuna anatuonyesha kwamba Mtume alikosha miguu baada ya kukoga, alikwenda pembeni akaosha miguu yake. Akasema inawezekana ima iwe ni kwa sura hii alitawadha udhu wake wote na miguu akatawadha, lakini pale alipomaliza kukoga ile sehemu alikogea kuna maji yameeleka pale na miguu iko ndani ya yale maji, ndio maana alienda pembeni akaosha miguu yake kwa mara ya pili. Ikawa mara ya kwanza alishatawadha, alikosha miguu, na mara ya pili anaikosha miguu kwa sababu ilikuwa ndani ya maji yaliyochafuka kwa sababu ya kukoga. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, hapana, wakati alitawadha hakuosha miguu, ndio maana huyu wakati baada ya kumaliza kukoga anakwenda pembeni anaosha miguu yake kwa kumalizia sehemu iko nzuri. Tayeb. Faida ya nne ambayo haiko kule, fi hadha alhadith anna Maimunata jaathu bikhirqatin liyanshifa biha a'dha'ahu falam yaqbalha wa inma nafadha yadayhi min alma. Kwa hiyo hadithi pana ziada kwamba Bi Maimuna alimletea sume Mtume, alimletea kitambaa cha kujipakusia maji. Mtume hakukichukua sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini akatosheka na kufanya nini?
Sallallahu
Na kuondoa maji yake, yani maji kwa yani kuyakata maji au kuyasukuma maji kwa mikono yake. Hapa wanavyoni wana ihtimalati walizozieleza, yani wana ihtimalati manake hali zenye zinawezekana kwa mtume kukataa hivyo. Baadhi wakasema ihtimalu alawwal kwamba pengine mtume alayhi salatu wasallam adraka anna alkhirqata laysat bitahira wa huwa qad tatahhara. Mtume alayhi salatu wassalam alidiriki kwamba hii esime hapana, haina tahara, na yeye ameshafanya nini?
Ameshachukua udhu,
Ameshachukua udhu, hawezi kuichukua ile tena akajipakusia ikajichafua.
kajichafua.
Ihtimali ya kwanza hiyo. Kwa hivyo ndio maana hakumwambia Maimuna, yeye akatosheka kukata maji kwa kuyaondoa kwa mikono kisha akaenda zake. Ihtimali ya pili kwamba inawezekana muda wa kusubiriwa Mtume sala sallama kwenye swala ulikuwa umeenea. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasallam akiingia muhabari za kujipakusa na nini, ndio gisi utaongezeka na atakuwa amezidisha sana muda na maswahaba wanamsubiri. Kwa hivyo akaharakia tu atoke avae ili aende kudiriki swala na Waislamu. Tayeb. Faida ya tano ambayo hakuna kule kwenye ile hadithi, annahu la yajibu dalkul jasadi fil ghusli, kinyuko na nini sio wajibu. Unasikia tu kukitaja kwa kuoga janaba sio lazima uweke kinyuko ujisugue, yaani maji tu inatosha kupitisha mkono wako kwenye mwili wako tayari. Sita, annahu la yaghsilu a'dha alwudu'i ba'da ghaslihima awalan fil wudu, yani baada ya kutawadha mwanzo, ukishamaliza kuoga janaba hautawadhi tena. Ule ulioudhu ulitawadha kabla kule, ndio udhu wa kujifunika moja kwa moja kwa kuoga unamalizia, na lile uliolifanya mwanzo ilikuwa ni sunna tayari ulipatia ujira. Ukimaliza kuoga janaba nenda ukaswali. Tayib. Saba, kwa sababu Mtume unao kama aliosha miguu akafika anajendea, hakurudi tena kutawadha udhu wa kawaida. Anna ghasla aljasadi marratan wahidatan khilafu almashhuri madhhabuna min ghaslihi thalathan qiyasan ala alwudu fa innahu la qiyasa ma'a an-nass wa huwa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Shaykhuna Abdurrahman Sa'di wa ahad alwajhayn fi madhhabi Ahmad, kwamba kuosha mwili wakati wa kuoga janaba mara moja mara moja, ili kujimwagia maji mara moja tu basi, unaweka mara moja, hiyo ni kinyume na inavyoeleweka katika madhehebu yetu. Khilafu mashuhuri, yani kinyume na ilivyoeleweka kwenye madhhabu al-Hanabila.
Madhhabu al-Hanabila ni kuoga mara tatu, yani sasa leo unajimwagia maji kichwani mara tatu, kwenye bega la kulia ni mara tatu, bega la kushoto ni mara tatu hivyo, ama mara moja tu, hata kama ukihakikisha maji yamefika. Ni kinyume na ilivyoeleweka, ambao ndio mashuhuri sana kwa wanavioni na mashekhi, Mwenyezi Mungu awarehemu.
Hizo kuoga kuna sifa mbili na ukatuambia sifa nazo sifa ijza.
Pekee.
Nataka kuulizia hapo katika sifa ijza, na katika neno ambalo umemalizia umeshasema ya kwamba mtu akimaliza kuoga janaba anaweza kwenda msikitini akaswali bila hofu ya kuoga.
Naam.
Inawezekana katika kipindi ambacho uko unakosha mwili, itawezekana umeshika tena sehemu ya siri, lakini katika hadithi ambayo tulisoma huko mwanzo tukaona kwamba mtu akishika sehemu yake ya siri akatawadha.
Naam.
Vipi hapa itakuwaje kama ulikuwa kipindi uko na kuoga ukashika tena sehemu ya siri?
Kama mtu saa ile katika kukoga kwake apitisha mkono akajigusa akajikuta amejigusa, maadama hukumu ya kuoga mwili mzima ndio inakuja kufunika hukumu ile ya kutawadha kule mwanzo, maadama bado yuko katika kujimwagia maji na atamalizia na kujimwagia maji, hatarudi kutawadha tena, harudi kutawadha tena.
Mimi nilikuwa naulizia ule usulubu wa pili wa kutia maji kinywani na
Na mapuani, kisha unajimwagia maji mwili mzima.
sasa hapa haiombi tena kuna nini kunyooza nywele, kuna kuesua nywele kama uko na nywele.
Nywele utaziesua wakati unakoga maji kichwani vile. Sasa ile ya kumwagia maji kichwani unaziesua nywele maji yafike. Hii inakupunguzia muda tu wa kungoja kutawadha, usiwepo haraka haraka uende ukawe kuswali.
Hapo hapo naendelea kidogo.
Na
Kipindi ambacho uko unakuoga pengine umemaliza ukasikia haja ndogo, vipi hapo unapengine ukimaliza kuoga hiyo kipindi ushakuwa
so nasikia ukishamali ukiingia haja ndogo baada ya kumaliza kuoga udhu umeenea. Sasa unapokwenda haja ndogo umeutengua au ukatokwa na pumzi, hukumu ya udhu imekwisha pale, hukumu ya janaba iliisha. Sasa umeingia kwenye hadath nyingine ndogo ya kutawadha kawaida. Huyu udhu ni wa kile kilichotokea, sio wa kwamba ni kile kilichotangulia kule mwanzo. Huyu udhu wako unakuwa unaambatana na lile tukio lililotokea, ile haja ndogo uliyokwenda tayari ushatoa hukumu ya janaba. Sasa hivi unatawadha kwa sababu wewe kwenda haja ndogo, au unatawadha kwa sababu ya kujitolea pumzi hivi. Allahu a'lam. Naam.
Shekhe, mimi nina maswali matatu Shekhe. Swali la kwanza ni kuhusiana na jinsi ndugu yangu ameweza kuulizia, mtu tayari ameshamaliza udhu wote tayari, amejikuta amejigusa kwa sehemu za siri, sio makusudio yake, atarudi kutawaza upya aidha vipi?
Akihakikisha kwamba amejigusa sehemu ya siri na akagusa kwa ndani ya kitanga cha mkono hivi, bibatinil kaf hivi, sio kwa bidhuhuri, yani bidhuhuri ukigusia kwa huko hapana, lakini ukigusia bibatinil kaf, kwa kitanga kwa ndani cha ndani, yani kitanga cha mkono ukagusa ile sehemu ya siri, unarudi kutawadha tena. Kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam asema mastadhakarahu falyatawadda, mtu ambaye atagusa sehemu zake za siri kwa mkono wake atawadha. Kwa hivyo huyu atarudi kutawadha, si udhu wa ile janaba tena, ni udhu wa lile tukio ambalo limetokea. Ndio.
Swali la pili linakuja, kuna watu wanakutana wanatumikia sehemu ni nadra kupata maji, huenda hata kuchukua udhu anatayama hivi, huenda imemtokea saa usiku amelala, amejiotea, vipi hapo ghusl la janaba?
Tutakuja kulieleza baadaye, lakini mtu akiwa amejiotea hana maji au ni mgonjwa hawezi kutumia maji kwa ajili ya baridi na mengineyo, anaruhusiwa kutayamam. Udongo tu, anapiga mikono yake chini mara moja, anaosha uso na vitanga vya mikono, basi kwa nia yake udhu unakuwa tayari umeingia. Na kuna lingine? Na
Nimeshasema imeisha,
Na nimesikia hapo unasema kuoga na sabuni si lazima.
ndio.
Na sasa ndio imefikia, unaona kama sisi kuna watu mtu kama anacha kuoga na kinyuko miguu hajajisikia kama kweli ameoga iko safi.
Ndio.
Sasa kwa katika wakati wa kuoga janaba ashamaliza harakati, ni wakati gani atatumia sasa kinyuko chake, sabuni nini hapo kwa hiyo etape?
Aha. Inatokana na maji yenye iko nayo, yale maji ambayo unayo kama yatakuwa yanakutosha, na hapo tuweke yani Tuwe makini kwamba maji ingalao tunayo kwa wingi leo tusiyaharibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin, msiharibu, Mungu hapendi wa kwenye kuharibu. Kuna mtu anaenda kuoga, anakoga maji kwenye dushe, anaweza kaenea hata pipa. Hii ni israfu. Kwa hivyo chukua maji machache tu ambayo yataweza kukumalizia shida zako, kwa sababu watu wanapata shida ya maji ni wengi sana. Ukipata neema ya maji mshukuru Mungu kwayo. Ukiwa na maji ambayo unaona yataweza kutosha, sabuni yako unaweza ikaweka. Unaona Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya kufanya nini? Baada ya kuosha sehemu zake za siri alipiga nini chini udongo, kwenye udongo, au alipiga kwenye ukuta kwa sababu apate nini? Kitu cha kusafisha mwili wake. Unaweza ukatumia pale, yani mathalani ukajimwagia maji na ukatumia sabuni ukajisugua, kisha baadaye ukatawadha udhu wa swala, alafu ukajimwagia ile ya kumalizia hukumu ya tahara. Inaweza kuwa kwa sura kama hiyo hii, lakini itabidi utumie maji mengi. Au unaweza ukatawadha udhu wako wa swala kama kawaida. Saa ile unajimwagia mara ya kwanza upande wa kulia, sawa, uende moja kwa moja na upande wa kushoto mara ya kwanza, kisha uweke sabuni, sivyo? Mara ya pili itakuwa ni ya kuondoa ile sabuni, na mara ya tatu kila sehemu itakuwa ni ya kusafisha mwili. Inawezekana yote, wallahu a'lam. Ndio huyo ndio hiyo hiyo. Haya,
Kuna shubha mbili ambazo ninazo. Ya kwanza wanasema kwamba ni sunna siku ya Ijumaa kukoga janaba. Je, ni kuna hadithi ya Mtume imethibitisha hiyo? Na pili, kuna mtu ambaye tuambia kwamba hadithi zimekuja baada ya miaka 300 Mtume kufariki,
ndio zimekuja hadithi.
ndio watu wameanza kuziraporte kuzitisha. Je, na hii ni sahihi?
Ama ya kwanza hiyo kwamba ni sunna kukoga janaba siku ya Ijumaa. Sasa mwenye hana mke akoge tu janaba tu na yeye hana, sababu ni sunna, haitakuwa kwa watu fulani wengine isiwe. Mwenye hana mke labda atakuambia ni sunna kukoga siku ya Ijumaa, ni sunna kukoga siku ya Ijumaa. Na kukoga ni kukoga kwa huyu huyu utaratibu huyu ambao tumesema, ndivyo Mtume alikuwa anakoga sallallahu alaihi wa sallam, kujisafisha, kutawadha, kisha kujimwagia maji. Kwa hivyo ukikoga, yani namna yako ya kuoga iwe ni wewe utaratibu, lakini kwamba unitie nia ya janaba, kwa sababu nia ndio inakuja kuonyesha kama umekoga kukoga kwa kawaida au umekoga kukoga kwa janaba, kwa sababu kaifia ni moja, mfumo ni umoja, nia ndio inabadilisha. Yule mwenye janaba atatia nia ya kuondoa hadath, ya kuondoa ile hali ya kuziwiliwa kufanya ibada bila kukoga imuondoke kwa nia yake, natia nia ili Allah anisafishe. Na yule mwenye anakoga kwa kujipendezesha na kwa kujifurahisha, anakoga kwa nia hiyo ya kutaka mwili wake uwe sawa tu basi. Lakini kwamba eti kila mtu atie nia kuoga janaba siku ya Ijumaa, hiyo haikupokelewa. Labda yule ambaye atakuwa amepatwa na janaba ndio atatia hiyo nia. Ama hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba zilikuja mwaka wa 300, mtu muongo. Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, wale wote walikuwa wameshaandika vitabu vyao hiyo miaka yote, na vitabu vyao vilikuwa tayari wameshavisomesha kwa watu. Sasa walisomesha vitabu vya gani na walitumia hizo hizo dalili za hadithi katika hukumu zao. Imamu Abu Hanifa alizaliwa mwaka wa 90, akafa mwaka wa 150. Sawa? Imam Malik ni karibu ya miaka hiyo hiyo, akafa mwaka wa 190 na Imam Shafi amezaliwa mwaka wa 150, kafa mwaka wa 200 na takriban na 4 kama sikusahau, miaka kama hiyo hiyo. Imam Ahmad ibn Hanbal ni miaka hiyo hiyo, kafa mwaka kama 220 na sasa. Na wao hawa hukumu walizozitumia za dini walikuwa wanatumia hadithi za Mtume kama zilikuwa hazipo. Unaona walitumiaje? Huyu mtu amezua kusema ukweli. Tofautisha muda wa kuandikwa vitabu rasmi viandikwe Na muda vitabu vipo au nyaraka zilizoandikwa kwa hadithi zipo, ni kama Qur'an. Ikiwa atashakia hilo huyo kama ni Muislamu, kumbe hiyo shaka yake haipeleke kwa Qur'an kabla ya yote. Mungu atuongoze. So, kuna watu wanataka kukataa hadithi, ambia hadithi mpaka mwaka 300. Qur'ani hii tuko nayo, Mtume alikufa haijaandikwa kwenye msahafu. Abu Bakri alikufa radhiallahu ta'ala anhu, wakati wa mwisho wa Abu Bakri, baada ya maswahaba kufa wengi wamehifadhi Qur'ani, ndo akaamrisha waliokuwa wanaandika wakati wa Mtume waandike Qur'ani yote fasi moja, ndo ikaandikwa ikawekwa ndani kwa Abu Bakri Siddiqi, kwenye ngozi imeandikwa. Lakini ilikuja kuchapishwa wakati wa Saidina Uthman baada ya miaka 30. Baada ya miaka 30 ndio msahafu ukaandikwa sasa, wa kwanza ulitoka nje kwa watu. Kama mashaka ya kwamba hadithi zilichelewa, aweke hapo napo, afu awe ni Muislamu tumuone. Kumbe ni ile watu wanatafuta mbinu na sababu za kuna makundi yamezuka ya kuupiga vita Uislamu. Haya makundi yanalipwa bila shaka, usidhani yanalipwa. Ni watu wanakuja kupiga vita. Unadhani ukishahakikisha kwamba ndani ya Uislamu hadithi hakuna, utabaki na Uislamu gani? Uislamu gani utaobaki nao ndani ya dini hii? Swala tunayoswali kwa huu utaratibu utaitoa wapi? Watakuja watu wakuulize kwani unaswali hivyo, utakosa hoja. Na umeshaondoa hadithi zote, itaonekana ni kitendo cha kina maana kitoke. Kwa hivyo kuna watu na kuna mbinu zipo na makundi yapo wanapewa huku na kule kwa minajili ya hizo fikra zienee kwamba sisi tunatumia Qur'ani tu, hatutumia hadithi. Kwa hiyo ili wawe wajipe usahihi wa msemo wao, analeta msemo kama huyo, eti hadithi ziliandikwa mwaka wa 300. Si muongo huyo, bali hadithi zilianza kuandikwa mtume iko hai. Hadithi zilianza kuandikwa mtume iko hai. Mwanzoni aliwakataza maswahaba wasiandike hadithi, mtume akawa anawaambia la taktubu anni illa alquran, msi mnaandika kwangu chochote mnasikia isipokuwa Qur'an. Kwa nini? Walikuwa bado hawajapata uzoefu wa aya za Qur'ani, wasije kuzichanganya na hadithi. Baada ya muda na maswahaba wameshaelewa sasa kutofautisha aya za Qur'ani na hadithi, mtume akamwambia uktubu anni kulla shay, andikeni kutoka kwangu mimi kila kitu. Wakaanza kuandika Qur'ani, aya za Qur'ani na aya za hadithi na hadithi za mtume vikaanza kuandikwa. Na ndio maana ukirudi kule kwenye asli ya vitabu hivi vya dini tuko navyo, vilianza na marahil tofauti. Etape ya kwanza ya uandishi wa waandishi wa zamani wale wa mwanzo kabisa walianza, ilikuwa ni marhalatul muwattaat, vitabu wanaandika umo umo za Qur'ani, hadithi umo umo, tafsiri ilienda inasemwa navyo umo umo. Ikaja marhalatul masanid, wanatoa hadithi, wanazitafuta, wanazichambua, zinakuwa zinaelezwa sawa na mpokezi wa hadithi, hadithi zake zote zinawekwa fasi moja. Ikatoka huko ndo wakaja wanavioni walioanza sasa kuja kuandika vitabu, wanatoa maivi, wakaanza kuweka masharti waliojiwekea kwa kukusanya vitabu. Umeshaona wakina Imamu Ahmad aliandika musnadi yake huko mwanzo. Walipokuja kina Imamu al-Bukhari, kina Imamu Muslim, Abu Daudi, Tirmidhi, Ibn Majah, hao wakaja kuweka masharti sasa namna watavyokwenda wanachambua mwa vile vitabu hadithi sawa na masharti walioweka kwa kuandika vitabu vyao. Akikusudia kuandika kwa sura kama hii ndiyo, lakini akikusudia kuandikwa hadithi iliandikwa tokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam,
Naam Sheikh, mimi hapa niko na ulizo
ndio.
ulizo lenyewe nitapenda nirejee kusudi nifikishe sahihi. Ulizo la kwanza ni kuhusu dawa ambazo zinaitwa basauda, tini wa zaituni na zinginezo. Hizi dawa vipi mtu anaweza kujitibu kwazo? Kwa sababu si tunazionaona tunaambiwa ni dawa zinaweza kutusaidia sasa, lakini tiba ya kujitibu hizi dawa hatuna. Alafu ulizo langu la pili linafanana kama ile ulivyotoka kujibu, lakini usichoke. Katika umri wako, masomo yako, kwenda Sudani, Saudia ama nchi zote za Kiislamu, Hivi palipatikana shekhe alim ambaye aliwafunza waumini wa Kiislamu kwamba hakuna adhabu za kaburi? Ilo ulijibu tu hivyo hivyo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama kuhusikana matibabu ya vitu ambavyo ametuuliza shekhe hapa, kama habat sauda ni mbegu ambazo nyeusi, Mtume alayhi salatu wasallam alizisema kwamba ni tiba ya kila kitu kwenye zile mbegu, na ndani yake huwa hata yanatengenezwa mafuta. Yale mafuta watu wanayatumia kwa ajili ya kujitibu au kwa kujipaka kwenye miili, na wakati mwingine wakiwa na maumivu wanajichuja, wakati mwingine wanakunywa yale mafuta, yanakuwa ni tiba kwa maradhi mbalimbali. Amezungumzia tin, zaitun ni aina katika miti ambayo ina uzito mkubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiumba miti hiyo na ikawa na shifaa kubwa sana, kama alivyosema tini wa zaitun. Mti wa tini ni moja katika miti mikubwa sana ambayo imetajwa ndani ya Qur'an tukufu. Hiyo miti imetajwa ndani ya Qur'an, na mizaituni imetajwa ndani ya Qur'ani na ina tiba bila shaka. Bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala tiba ameisambaza kwenye vitu vingi, wala sio hivyo ambavyo umetaja. Tiba imesambaa kwenye vitu vingi tu, miti, majani na nini, aina mbalimbali, kama ilivyokuja kwenye hadithi imepokelewa kwenye Sunan An-Nasa'i. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, tadawu ibadallah fa inna Allaha lam yada' da'an illa wada'a lahu dawa arafahu man arafa wa jahilahu man jahila. Akawaambia Mtume wa sallama, watu jitibisheni enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu hakuweka magonjwa ila aliyawekea dawa, lakini ikatokea wako wale wenye Mungu alitaka wajue hiyo dawa wanaijua, na kuna wale Mwenyezi Mungu aliwaficha hiyo dawa ikawa hawaijui. Kwa hivyo dawa zipo, na dawa ni hii miti, dawa ni hivi hivi vyakula tunakula, dawa ni haya haya majani ya miti tunaona, humo kuna shifa. Lakini utajuaje kwamba hii ni dawa ya tiba? Utajuaje kwamba hii ni dawa ya ugonjwa fulani? Hii inarudia kwenye khibra, inarudia kwenye experience ya mtu ambaye pengine aliishi na mtu alikuwa na uzoefu wa hivyo vitu, akakopi kwake akapata ule ujuzi, na yeye akaendelea na ule ujuzi akawasomesha wengine na wengine na wengine. Kwa hivyo si kwamba kila mtu akiwa amejua mafunzo fulani ya dini anajua tiba hiyo vitu, hapana. Bali kuna vitabu leo vimeandikwa. Mimi na kitabu kikubwa kama hiyo kinaitwa Tibu bil A'shab, tiba kutumia majani au miti shamba. Lakini wewe muda wa kukaa usome hicho kitabu, yani si kazi yangu mimi kuwatibu watu. Umeshaona? Kwa hiyo hatuwezi sisi wote tukenda kufungua hicho kitabu ikawa maisha yako ni hayo. Kuna mengine utayakusimamisha umo wa Kiislamu. Kwa hivyo hicho kitabu kiko Tibu bil A'shab, tiba ya majani na miti, kiko pale. Kuna vingine unaona vitunguu sumu hivi hivi, vitunguu maji hivi hivi, karoti hizi nani hizi jenjembe hizi nani tangawizi, karafuu nani, vyote viko mle na wanakueleza tiba yake ni hivi ni hivi ni hivi. Lakini ukisema ndio kazi sasa unakaa hapo, hii yote tutaacha. Itabidi tuwe ni kukaa kila siku unasoma hivyo vitabu tayari, baadaye unakuwa mwalimu kuwafundisha, kuwatibu watu. Almuhimu, kuna wale wamepata hiyo experience kwa njia ima ya kuyasoma kwa watu wakayajua, wakayaelimika kwa, wakiyatumia kwa utaratibu ambao umeelezwa na dini yetu, hauko kinyume na mafunzo ya aliyoyatoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiba hiyo inajuzu, kwa sababu Mtume alisema la basa birruqa ma lam yakun shirkan, tiba haina ubaya kama haikuwemo ushirikina. Ushirikina unakuja ima kwa nia mbaya ambayo tunaweka katika kutibu kwetu, au kutafuta usaidizi ambao Mwenyezi Mungu haukubali, kutafuta viumbe fulani, majini wanisaidie, ukaanza kuweka masharti hivyo ambayo Mwenyezi Mungu hayakubali. Ukiingiza hayo mambo, yale matibabu yanabatulika. Lakini kama matibabu yamebakia kwenye asili yake, ni majani umeyakata kwenye mti, umeyasaga, umefanya dawa, mtu amekunywa au amekoga, akipona kuna shida gani? Hakuna tabu. Uislamu haujakataza Kujitibu kwa njia zinazokubaliwa kisheria. Lakini asije mtu hajui akataa kuanza kuundaunda vitu kwa kuwadanganya watu. Hapana, huyo anakuwa anawadhulumu watu haki zao ikiwa atataka kuwafanyia hivyo, kutaka waanze kumlipa. Kwa hivyo kujua kwamba tini inatibuje, zaituni inatibuje, yanarudia kwa wale wenye hizo experience, ndio wanajua itasaidia nini. Au kuna yale Mtume aliyataja moja kwa moja, mfano habat sauda, anasema shifau min kulli su au min kulli da, ni tiba ya kila ugonjwa. Ukiumwa tumbo ukategemea ile alisema Mtume, haba sauda ni tiba ya kila kitu, ukaichukua ukaitafuna kwa nia ile, Allah, nina imani kwamba Mwenyezi Mungu atajalia itakuwa ni tiba kwako, kwa sababu wakati mwingine dawa pengine inafanya kazi na yule mtu kuamini kile chenye anakifanya. Mtume hawezi kusema uongo, akafanya hivyo bila shaka Allah atamsaidia. Alafu kuna asali pia. Kuna mtu alikuwa anaumwa zama za Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa anaumwa, akamwambia Rasulullah, mimi naendesha kweli. Ah, kweli unaendesha? Ambia kunywa asali. Yule jamaa akaenda akachukua asali akanywa. Usubuhi akaamka vibaya, akarudia kwa Mtume, nimekunywa asali, mambo naona yamekataa. Si nilikwambia ukanywa asali? Yule akarudi akaenda akachukua kikombe tena cha asali akanywa. Aliporudia msikitini akakutana na Mtume, ya Rasulullah, bado tumbo linakata, naendesha tu. Mtume wewe hausikii, nimekwambia kunywa asali. Akamwambia simuulizi tena Mtume, naenda kunywa asali tu. Akaenda akanywa siku ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka kama siku tano hivyo tumbo likakata. Akarudi kwa Mtume, nimeshiba ya tatu, tumbo limekwisha. Sasa Mtume, basi nilikwambia. Almuhimu akachukua na vioni kwamba ni kweli dawa huwa inaweza ikatibu, lakini si lazima itibu kwa mara ya kwanza. Kuna lazimika kiwango fulani kile ienee, ile dozi ile dawa ienee nguvu yake fulani mumuwili ndio ifanye kazi. Sasa yule alikunywa siku moja akaja kwambia nimeisha kunywa, mtu amekunywa tena, ilikuwa kiwango cha ile dawa hakijaenea daraja ya kuweza kuziwia ile kuendesha kwake, lakini alipoeneza kiwango kuendesha kukaisha. Kwa hivyo mtu akitumia asali kwa njia hiyo inaweza pengine ikamtoa kuendesha kwake kutumia hayo mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kifupi ni hivyo. So suala la matibabu ni suala lirejeshwe kwa watu wanao uzoefu wa hicho kitu, wamekaa mbele ya watu walizoea, wakasikia kwao, au watu waliosoma kwenye vitabu wakayaona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie. Na hii tiba bil munasaba ni nzuri kwa sababu ukiipata haina kemikali. Ni tiba moja kwa moja, moja kwa moja inafaa mwili wako bila kuwa panakuja vitu vingine vitakudhuru baadaye. Lakini awe mtu mwenye amekuelekeza ni mjuzi wa mambo kama haya. Ama kuhusu adhabu ya kaburi, hili jambo la adhabu ya kaburi kwa kweli ndio ile tunazungumza, yatakuja makundi na makundi na watu watasema mengi. Na leo Waislamu wetu wamekuwa wako tayari kusema tu, wako wepesi wa kusema, hawako wepesi wa kukaa wa kutekeleza. Na hii ni kanuni. Ukishamuona mtu mwingi wa kusema, basi kuna ilmu ataikosa, atakosa ilmu ya kutulia na kupokea. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alihimiza watu kukaa kimya. Kama hauna cha kusema, kaa kimya. Sasa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, anayemwamini Mungu na siku ya mwisho awe msema kheri. Kama unataka kusema, sema mambo ya kheri. Kama hauna kheri, kaa kimya. Kukaa kimya, ule muda wa kaa kimya unakupa kufikiria na unakupa kupokea mengi usiyoyajua. Ukiwa msemaji utajipa muda wa kutaka ukae usikilize upate faida itayesemwa, lakini utataka saa zote uropokwe, hata yana faida utayasema. Kwa hivyo hili ni jambo mojawapo tumelikosa sisi baada ya kuwa watu hawana ule muda wa kutulia wakasoma wakaelimika. Swala la adhabu ya kaburini limethibiti kwa kitabu cha Mungu na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imeeleza na sunna zikaeleza, lakini kuna watu wameingiza akili kutaka kutumia akili zao na busara za kibinadamu finyu kukataa hilo jambo kwa madai kwamba hiyo adhabu iko wapi? Makaburi yaliyozikwa mbona hata tukiyafukua hatuyaoni, hiyo adhabu hatuioni. Anashindwa kuelewa kwamba haya macho ya duniani hayawezi kuona kile kilichoandaliwa barzakh. Hata hiyo adhabu ikiwa hapa hauwezi kuiona abadan, kwa sababu tuna macho ya kidunia haya na kuona kwa dunia Kufai we kuona yale ya barzakh. Na hii ni dalili ya kuonyesha visa batili ambao mara nyingi huwa unaviona watu wanasema walienda kaburini wakaona nyoka amemmeza mtu. Uongo mtupu. Nyoka wa barzakh hawezi kuonekana kwa macho ya duniani. Nyoka wa barzakh hawezi kuonekana kwa macho ya duniani. Kwa kweli haya makundi huko huko ndo yalianzia. Yatakuwepo tu, wako tu watu wenye misemo kama hii wapo, lakini sio sahihi. Sio sahihi. Watu wanayesema kwamba adhabu ya kaburi haipo wako, lakini ni watu hawana kitu cha kutegemewa, hoja za kusikika, lakini ile batili iliyoingia katika umma wa Kiislamu. Kuna zama fulani Uislamu ulivyokuwa umeshamiri na ndio unaongoza dunia wakati fulani, Uislamu ulikuwa ni nguvu kubwa kabisa ulimwenguni. Usidhani udhalili ulikuwa siku zote hizo, mpaka hata miaka ipo ya 1200, 1300 hakuna daula ilikuwa duniani inasema inasikika kama daula ya Kiislamu. Daula ya Uthmania ni utawala ulifunga bahari miaka 300, hatutaki kuona meli ya kikafiri inapita kwa ile bahari, na ikawezekana miaka 300 ile Mer Rouge ile, hakuna meli yoyote, daula yoyote isiyokuwa meli ya Kiislamu ilipita pale. Sababu ilikuwa ni ipi? Wakati daula Uthmania wanaenda kuishambulia ile Constantinople, ilikuwa ni makao makuu sawa ya kanisa la Kiorthodox. Wakaiteka ile eneo ikawa ni nchi ya Kiislamu, bali wakapafanya ndio ikawa kapitali ya Kiislamu. Wakageuza jina, wakalipa jina la Istanbul leo. Pale palikuwa panaitwa zamani Constantinople, pakaitwa Istanbul, ikawa ndio kapitali ya daula Uthmania. Walichukizwa sana wafalme wa Kinaswara Ulaya. Mfalme wa Portugal zama zile akachukua maamuzi kwamba atakwenda Maka aiteke Maka, atakwenda Maka aiteke Maka. Akaungana na mfalme wa Ethiopia zama zile, wakaandaa jeshi livuke bahari nyekundu waende Maka waiteke Maka, watanduke misalaba, kujibiza lile tukio ambalo Waislamu wamelifanya Constantinople. Alipofahamu habari hizi, Salimu al-Awwal alikuwa ndio kiongozi wa daula Uthmania wakati huyo, alielekeza, alisukuma wanajeshi kutoka Uturuki, wakaja wakaifunga ile bahari yote, na hairuhusiwi meli yoyote asiyekuwa Muislamu kupita pale miaka 300. Na hilo likatimia na likawa. Uislamu ulikuwa na nguvu ndugu zangu, lakini pindi tulipokwenda tunajitoa kwenye dini yake Allah, tulifikia zama uongozi ukawa hauna nguvu, hauna chochote. Hasa chenye nataka kusema ni kipi? Hawa makafiri walivyouona Uislamu walihisi hawatouweza, ilibidi wasukume watu kutoka Ulaya wahamie nchi za Kiislamu, wanaitwa mustashirikun. Hawa mustashirikun ni watu wazungu waliotoka mwinchi zao wakenda mwinchi za Kiislamu, wajue Uislamu, wasome mila ya Kiislamu, wasome adabu za kila kitu wakijue, si kwa malengo ya kuupenda Uislamu, lakini wakuwa na malengo waujue, kisha warudi kwao wageuze vile vyote vya walisoma. Na ndivyo walivyofanya. Wakaja kwenye ulimwengu wa Kiislamu wakaishi miaka 20, 30, 40, 50, wakasoma kweli, waliojua ile elimu, baadaye wakarudi kwao. Kule kwao wakaanza kwenda kugeuza yale ambayo Uislamu umesema, wanageuza. Wakaanza utaratibu wa kuweka mashaka, kuanza kuweka mashaka kwenye baadhi ya mafunzo, ili hata baadaye wanasema Qur'ani itoka kwa Mungu, nani alimuona malaika anateremka? Wakaanza kuwa naweka vitu kama hivyo vya kuwatia mashaka watu, baadaye vizazi vya baadaye waanze kuwa na wasiwasi. Qur'ani ikieleza kitu kwa upande wa kulia, wao wanakipeleka kushoto. Na ndio haya tuko nao leo, Mayahudi wamefanya. Unaona kama leo sisi tunasema rijalu qawwamuna ala nisa, wao muono wao ni mwanamke ndio iko mbele. Ni taamud kwa walijua Uislamu ulipokuwa unafata hii kanuni, nguvu zao zilikuwa wapi? Kumbe waleta kanuni mukhalif ya kinyume, halafu wahimize dunia iende na haya. Wakenda na haya, Waislamu kurudi kwenye ile nguvu yao ya zamani haitowezekana. Si ndio tuko leo? Hatimaye leo wametuwekea mashaka mashaka mengi. Akija Muislamu ambaye hakusoma Uislamu vizuri, akaenda kuanguka kwa yale mafunzo walifanya wale mustashirikun, Ya kuwekaweka mashaka kwenye vitu vya dini, anavaana nayo mafunzo yanamfanya anakosa kuelewa, anahangaika. Ndio wale utamkuta kwamba maswahaba ni watu wa kawaida, maswahaba nao ni watu wa kawaida, nao walikosea. Hao maswahaba wanadai kwamba walipokea kila kitu kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mtume, kwani wao hawawezi kusema uongo? Wanaingia vitu kama ni zile fikra mustashirikuna waliacha wamepandikiza. Kwa hivyo wale wakizinasa kwa hiyo sura wanakwenda nazo, maskini wao wanahisi ni elimu wamepata, kumbe wamepata bomu ya kuwalipua. Kwa hivyo ndio maana elimu ya dini inataka ujue ni kwa nani umesoma kwake, nani umesoma kwake, ili uyapokee mambo ambayo yako sahihi na yataka kujenga sawa sawa, mpaka wakati utaanza kujitegemea wewe mwenyewe kielimu. Wallahu ta'ala. Naam. Labda tulifanye leo wa mwisho hivi sababu tumesogea mbele sana. Naam.
Naam, Sheikh, nataka niulizie hapo kwenye kuoga janaba. Unajua kama mtu kaweka utaratibu wako wewe kila mara kwa mara ukikoga ukoge mkogo wa janaba unakuwa umepatia au unakuwa umekosea?
Umepatia, si ndio sunna? Mtu akiweka taratibu wake kila siku akikoga, akoge mkogo wa janaba, bi maana aanze kujisafisha, kisha atawadhe, kisha akoge, na baadaye anaenda kuswali bila kutawadha tena. Umepatia, haujakosea. Naam. Haya.
Sheikh, labda kuulizia katika hapo, Mtume alipoenda kuoga janaba, kwanza kukamata udhu, alisema bismillah au?
Na bismillah hawezi kukosa kuisema na itakuwa ndani ndani tu. Alafu kitu cha pili, sehemu walizokuwa na kuogea na tofauti na kwenye walikuwa na wanakwenda haja. Sehemu za kuogea walikuwa ni sehemu na choo ziko sehemu zingine. Hawakuwa wanakiweka kitu fasi moja. Palikuwa kanafu za kuogea na sehemu za kuendea haja zao. Kwa hiyo kusema bismillah hata ukiwa chooni wewe mwenyewe ukitawadha utaisema rohoni. Hautakosa kuisema, lakini rohoni. Kibaya ni kuidhinisha jina la Mwenyezi Mungu tu pale. Ndio. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.